Ujambo mpenzi mtazamaji, ni Prudeni Isa hapa kutoka Mwamogusii TV. Leo nimekuja kukushukuru kwa kazi ambayo umeifanya kupitia kwa kutuma hela yako. Nina klipu hapa cha mzee ambaye ni Jomo. Wale ambao waliangalia klipu cha kwanza mliona jinsi ambavyo mambo yalivyokwenda. Sasa ni wakati wake wa kumtoa hospitali aende nyumbani. Lakini kwa kazi ya Jomo haijakuwa kazi ambayo ni rahisi. Tumekuwa na matatizo hapa na pale. Fikia ile hatua ambayo tumefikia kwamba leo anaweza katoka hospitali pasi na bili yoyote imetugharimu mambo, na kunayo mengi mambo ambayo singependa kuyazungumzia, lakini uzuri ni kwamba Jomo ametoka hospitali ama tumtoa hospitali na sifa zimrudie Mwenyezi Mungu. Wale wote ambao mlichangia kwa njia moja ama nyingine, Mungu wetu apate kuwabariki. Ni wakati ambapo naachilia klipu nyingi za mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya. Kama umekuwa ukituma pesa, umekuwa ukijiuliza maswali kwamba hizi clip tunatuma pesa kweli, mwisho zinamalizia wapi? Leo naanza kuziachilia moja kwa moja na kukupa moyo ama kukutia moyo kwamba tunapokuja hewani kwamba tutaka usaidizi, tusaidie, tusaidie wengine. May the Lord bless you. Don't forget to subscribe, like and comment. Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii.
Bakoro bagateba, bakoro bagateba, bakoro bagateba, bakoro bagateba. Oyore nomwabo bwatwa okoboko changa, oyore nomwabo bwatwa okoboko changa, yotari nomwabo bwatwa omurao momo. Marube nobwate gwasomete buya, korende gasi tikwanya konyora ase eng'encho y'obotaka. Kera obisi ayokogenda tikwanya konyora, ase eng'encho otabwati omonto gokobwata okoboko. Aye ense eye tomenyete, aye ense eye tomenyete, niga enyancha, naende niga enyancha, chinsu chinene chikuria chiri chinke. Ai! Oyore nomwabo obwatwa okoboko chango, oyotari nomwabo obwata omorao momo, oyore nomwabo obwatwa okoboko chango, oyotari nomwabo.
Mpenzi mtazamaji, nakusalimu ujambo. Ningependa tena kukujuza, nikwambie kule ambako tumefikia. Kuna mzee ambaye uliona kwamba alikuwa na chuma kwa miguu. Mzee anaitwa Jomo. Jomo amekuwa hospitali since that time tulimchukua hospitali, but tunashukuru Mwenyezi Mungu kupitia kwa mkono wenyu mzee Jomo ameweza kushughulikiwa, akatolewa chuma, na for all those days amekuwa akishughulikiwa kutibiwa vidonda. Up to now Jomo hali yake imeweza kuwa nzuri, si mbaya kama vile mwanzo ambavyo tulivyomleta hospitali. Leo ni siku yake ya kutoka hospitali. Ukihesabu hizo siku utaona siku zimeenda sana. Pili ilikuja ikashoot tena ikaenda juu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo atatoka. Kuna mambo mengi ambayo ningependa kuguzia kwamba tuliona kwamba Jomo kwa ile hali akirudi tena apate kukaa pale chini na kutembea chini pale itakuwa tabu. Tuliweza kununua kiti kupitia kwa mchango ule ambao mlitoa. Kwa sasa kiti chake kiko hapa, na hichi ndicho ambacho kitakachoweza kumsaidia anapotaka kulala, anapotaka labda kumalizia hali yake ya hacha pale, kwa sababu kutembea kwake itakuwa shida sana. Sasa ina mahali pazuri kwamba akikaa anaweza malizia hacha pale na kurahisisha kazi ya jamii, sio kwamba anateseka sana. So ni kiti ambacho kilitugharimu 30,000 na kutoka Nairobi, na kiko hapa kwa sababu leo ni siku yake ya kutoka hospitali. Na tumeona kwamba ni vizuri pia tukionyesha ndo at least mnapata updates kwamba chochote ambacho kilitolewa, chochote ambacho kiliweza kutumwa kimeweza kufanya kazi. Sasa mie leo nataka niwashukuru sana kwa wema wenu, kwa kujinyima nyinyi na kuweza kutoa Kidogo mlichopata ili kushughulikia gharama ya matibabu ya mzee Jomo. Na wale ambao tumeshirikiana, akina Liz, akina yule dada mwingine alikuwa anaitwaje? Eh? Stella, yeah. Akina Stella, akina Liz and the group, I can say may the Lord bless you kwa yale ambayo mmetenda, kwa vile mmeweza kushughulikia mzee, nyote mpate kubarikiwa. Kuna mzee pia Samson yule, na kuna kijana ambaye ni Mupwa Moigwa. Thank you very much for what you have done for this family. May the Lord bless you. Kwenda kwa huyu mzee nyumbani haimaanishi kwamba amepona kabisa, bado atakuwa akishughulikiwa kwa viwango vidogo vidogo ili kuhakikisha kwamba amepata kupona kabisa. Na tulichukua hatua kwa mbinu zote kukata NHIF kadi yake, na kwa sasa haijamajua, na jinsi ambavyo unajua kwamba kuna utaratibu wa kadi kumajua, but we managed kuikata na pia tukalipia for the whole year. So iwapo kwamba ule wakati tutafikia kwamba anataka kurudi hospitali, hiyo kadi itaweza kumshughulikia. Hapa siko peke yangu, niko na kijana yake ambaye amekuwa mvumilivu sana na amekuwa akimlinda mzee tangu aje hospitali, na ni kijana mzuri. Namwambia kijana, wacha Mungu ambariki, lakini pia ningependa apate kuongea jambo moja tunapoenda kumtoa mzee kumpeleka nyumbani, pia aongee jambo moja jinsi ambavyo amekuwa hospitali, na aongee hali ya mzee sasa ikoje toka mwanzo tulipomleta na sasa akoje mpaka anakuwa discharged ndio apate kwenda nyumbani. Unaitwaje?
Vincent Onyango Ondieki.
Vincent Onyango Ondieki.
Ondieki.
Wewe ndio kijana wa Jomo. Sasa watu wetu, leo ni siku ya Jomo kwa sababu wewe ndio umekuwa ukimlinda hospitali. Leo ni siku ya Jomo kutoka apate kwenda nyumbani. Na najua wewe umekuwa mvumilivu sana, umechoka. Hizo siku zote kukaa hospitali is not a joke.
Yeah.
Sasa watazamaji wetu wale ambao wanatazama, ni nini ambacho unaweza kuwaambia?
Mimi nitawashukuru nyinyi nyote kwa kuingia mifuko yenu kusaidia huu mzee babangu.
Yes.
Leo ni siku yake ambao atatoka nini hospitali. Sasa nawashukuru. Naangalia nini yake, miguu yake pahali penye alikuwa amepata shida, leo ako sawa. Hata akienda nyumbani ako sawa.
Okay.
Nawashukuru.
Asante sana. Basi kwa hiyo kama kijana yake, jukumu ni lako kwamba mzee mlinde, mtunze vizuri. Kula ambako tulisema ile room apate kulala, alale pale, mpe malezi mazuri mzee, mlinde vizuri na chakula pia iko, mtunze vizuri, na yeye ndiye atakuwa baraka siku zijazo.
Hata chakula iko.
Basi mpenzi mtazamaji, nakushukuru sana na nakwambia kwamba wacha Mungu awabariki. Kuna ndugu ambaye tumekuwa tukishirikiana naye sana. Tukitoka nyumbani kumleta mzee Jomo hapa Kisii, kuna ndugu ambaye niliwaonyesha pale akapata kuongea. Leo tuko naye hapa na ndiye ambaye ametusaidia katika shughuli yote hii na ameplay a very key role, amefanya kazi kubwa sana. So pia ningependa aongee jambo moja, alafu kisha baadaye, unajua huenda tukakuonyesha box na kumbe hakuna kitu ndani. Tufungulie kiti tupate kuifix, alafu kisha baadaye mzee apate kwenda nyumbani salama. Lawrence, jambo moja kwa watazamaji wetu.
Mimi nataka kusema asante wapendwa kwa hii kazi mzuri ambayo umefanya tangu tulipotoka nyumbani na tumefika siku ya discharge.
Yes. Yes.
Tunashukuru sana.
Yeah.
So mbarikiwe, mzee ako hali mzuri, itakuwa tu ikuja tu for dressing, but ako sawa.
Kwa sawa.
Mbarikiwe sana.
Okay. Kadi yake.
Kadi imeshughulikiwa, itakuwa ikianza kumsaidia. Tumeitengeneza mahali imefikia, itaanza tu kumsaidia.
Okay.
Tumeupdate kila kitu, so Mungu tu ametenda jambo ya ajabu sana.
Okay. Okay. It won't take how long to mature?
It's majua ni amendment, so itachukua 28 days ianze kufanya kazi.
Yeah. 28 days ianze kufanya kazi. May God bless you brother, kwa sababu tumeshirikiana kwa mambo mengi sana. Wacha Mungu pia apate kuwabariki. Watazamaji wetu, wacha niwafungulie kitu mkione, alafu kisha baadaye mzee Jomo tutaweza kumpeleka nyumbani, na nasema kwamba sifa zote zimrudie Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna chochote cha kugain. Kila ambacho naweza sema kwamba sifa zote kwa vyote ambavyo vimetendeka, sifa zote zimrudie Mwenyezi Mungu.
Oyore nomwabo obwatwa okoboko chango oyo tari nomwabo obwata omorao oyore nomwabo obwatwa okoboko chango oyo tari nomwabo obwata omorao.
Omonto gokobwata okoboko. Aye, ense eye tomenyete. Aye, ense eye tomenyete. Nigo enga enyancha, naende nigo enga enyancha, chinsu chinene chikoria chiri chinke. Ai! Oyore nomwabo, obwatwa okoboko chango oyotari nomwabo, obwate omorao momo. Oyore nomwabo, obwatwa okoboko chango oyotari nomwabo, obwate omorao momo. Matera muya togotera, abanto basesenigwa. Matera muya togotera, abanto basesenigwa. Nkumeti ninki amatera araikera abanto. Nkumeti nindie ujumbe araikera abanto. Ase eng'encho totabwati omonto gotobwata okoboko. Ase eng'encho ntabwati omonto kobwata okoboko. Aye, kobwata okoboko. Yeah, kobwata okoboko. Tata Nyasaye nkonye. Tata Nyasaye nkonye, naye bweka mbwate. Enchera abanto bagwetogia mbare n'abasani. Enchera abanto bagwetogia mbare n'abariri. Bare America, bande bare Dubai. Bagotoma edora yabakecheki. Niboria, ning'o orankonye? Onye togocha tata, ning'o orankonye? Nonye togocha omonyene, ning'o orankonye? Nonye togocha, ning'o orankonye? Timbwati obokonyi, onde taiyo orakonye tata. Aye, ngorera amariga. Aye, ngorera amariga. Oyore nomwabo, obwatwa okoboko chango oyotari nomwabo, obwate omorao momo. Oyore nomwabo, obwatwa okoboko chango oyotari nomwabo, obwate omorao momo. Oyore nomwabo, obwatwa okoboko chango oyotari nomwabo, obwate omorao momo. Oyore nomwabo, obwatwa okoboko chango oyotari nomwabo, obwate omorao momo. Oyore nomwabo, obwatwa okoboko chango oyotari nomwabo, obwate omorao momo. Oyore nomwabo, obwatwa okoboko chango oyotari nomwabo, obwate omorao momo.
Pangasa Studios.
Genderera gokora amaya, genderera gokora amaya, noche ogese amatunda y'ogokora amaya. Nyasaye ore igoro, ere naroche eria y'ogokora, genderera gokora amaya. Gwakorire tokonyara, totigere Nyasaye ore igoro, noche ogese amatunda y'ogokora amaya. Ande onsi nigo ogokora, tikwanya konyora monto kogotebia gwakorire buya, Nyasaye ore igoro naroche. Abarari baito, genderera gokora amaya, Omoyo ase eng'encho bagoteba nigo gokonya abanto ase eng'encho bibwate keri inche manyete omoyo bw'okorwa norosekire na Nyasae ore igoro. Nyasae nere ochagete akorwa omwana oyomo moima, erieta riaye Yeso, agacha gotokwera. Genderera gokora amaya, genderera gokora amaya, tochogese amatunda y'ogokora amaya. Kora amaya, kora amaya ase okonyara. Kora amaya, kora amaya ase okonyara. Aria ase otari konyara, motigere Nyasae. Aria ase otari konyara, motigere Nyasae. Kora amaya, kora amaya ase okonyara. Kora amaya, kora amaya ase okonyara. Aria ase otari konyara, motigere Nyasae. Aria ase otari konyara, motigere Nyasae. Kora amaya, kora amaya ase okonyara. Kora amaya, kora amaya ase okonyara. Aria ase otari konyara, motigere Nyasae. Aria ase otari konyara, motigere Nyasae. Kora amaya, kora amaya ase okonyara. Kora amaya, kora amaya ase okonyara. Aria ase otari konyara, motigere Nyasae. Aria ase otari konyara, motigere Nyasae. Kora amaya, kora amaya ase okonyara. Kora amaya, kora amaya ase okonyara. Aria ase otari konyara, motigere Nyasae. Aria ase otari konyara, motigere Nyasae. Kora amaya, kora amaya ase okonyara. Kora amaya, kora amaya ase okonyara. Aria ase otari konyara, motigere Nyasae.
Angaza Studios.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Burning Gospel. Oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enka buna eye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Hour Official TV erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri. Aa Mwamogusii TV.